Uwi, fumanizi! Siamini macho yangu. Sudi, umeanza kunisaliti. We dada, naomba utoke nje kabla sijafanya maamuzi magumu. Zuena, huyu mwanamke hatoki hapa ndani. Unamfukuza fukuza tu kiholela, unajua huyu ni nani? Nijue ni nani wakati inaonekana kabisa kwamba huyu ni malaya. Amekuja kuniharibia ndoa yangu. Acha ujinga we Zuena, huyu sio malaya, amekuja kunipikia chakula. Wewe si umeshindwa kuyafanya majukumu yako? Sudi, kwa hiyo chakula ndo mnapikia chumbani? Sasa wewe unatakaje? Ulitaka tukapikie chooni? We paka shume, naomba ukae kimya. Siongei na wewe, naongea na mme wangu Sudi. Na naweza nikakurukia hapa nikakufanya kitu kibaya. Sikiliza wewe mwanamke, naomba utoke nje. Nimechoka kuzisikia hizo porojo zako. Niache nimalizane na mgeni wangu. Sudi, kama unalipiza kisasi, mimi sijakufanyia hivyo. Zuena, naomba usinipandishe hasira. Nikikusogelea hapo, najua unafahamu fika kitakachotokea. Naomba utoke nje. Majoka, unajua mimi nakupenda, alafu kiukweli natamani sana unioe niwe mke wako. Oya we, upo serious kweli? Maana viburuzi wenzako wananikataa, wanasema mimi muuni, navuta unga, navuta bangi, sifai. Alafu wewe unakuja unanikubali kinyamwezi hivyo. Majoka, kwa nini huniamini? Mimi nimekuelewa. Oya we, unajua mimi muuni, nikipenda nimependa kweli. Kwa hiyo usije ukanidanganya. Majoka, ili ujue kwamba mimi nipo serious, hata sasa hivi nipo tayari, twende ukanitambulishe nyumbani kwenu. Ah, kama ndio hivyo unyama sana, limeisha hilo. Kwa hiyo tunaenda saa ngapi Majoka? Bimdashi hana shida, ngoja nipulize mbili tatu, alafu tunaingia maskani. Zai, vipi kuhusu ule mpango wetu? Unaona muda unakwenda tu. Nakumbuka mimi nilishakwambia siwezi kuishi na mtu mwenye ujauzito hapa nyumbani kwangu. Kama unaona ni zoezi gumu, basi naomba uondoke tu kiusalama, uende ukatafute sehemu nyingine ya kuishi. Dada, kiukweli mimi naogopa sana kufanya hicho kitu. Mimi najua ni kitu gani unakiogopa, lakini nikutoe hofu tu kwamba hakuna shida yoyote itakayokupata. Ni bora utoe huo mzigo, ubaki kama ulivyo Zai. Utahangaika na hiyo mimba hadi lini? Na kibaya zaidi, mwanaume aliyekupa ujauzito amekutelekeza. Hivi unadhani utaweza kulea huo ujauzito na kumlea huyo mtoto? Ni bora uutoe. Nimeyatafuta mwenyewe haya, ni bora ningetulia tu na mme wangu. Nimehangaika we na Joni. Joni sasa hivi kachukuliwa, sina mtu tena. Sasa ndo mambo gani? Yaani mimi naambiwa nitoke nje, eti nimwache mme wangu chumbani na mchepuko. Athumani, mbona sikuelewi? Huyo ni nani umekuja naye hapa nyumbani tena? Bitunu, huyo atajitambulisha mwenyewe. Haya, we binti ni nani na umefata nini hapa nyumbani? Mimi naitwa Aisha. Huyu baba nimekutana naye klabu. Amenambia ananipenda ndo amekuja kunitambulisha, maana kanambia yeye anaishi na shangazi yake. Nafikiri wewe ndo shangazi yake. Mimi nipo tayari kuolewa na ndugu yako. We mtoto, koma ulivyokoma. Mimi sio shangazi yake, mimi ni mke wake. Amekudanganya huyo baba. Athumani, mbona unakuwa na akili za kipumbavu we mwanaume? Yaani mimi mke wako Bitunu, leo unaniambia mimi shangazi yako? Bihindu, naomba nitoke kidogo, angalau nimtembeze mgeni ayajue mazingira. Jamani, huyu mgeni lakini sikaje kwa ajili ya watoto. Huko kutembea tena kumeanza lini? Bihindu, usiwe na shaka, swala la watoto litakwisha. Kazi na dawa, wacha nimpeleke Bindele akarishe twiga leo. Haya sawa, mimi sina usemi. Hivyo Athumani, mbona unapenda kunichefua akili? Kila siku naimba jambo moja tu, sitaki uniletee wanawake hapa nyumbani.
Kama unafanya mambo yako ya kimalaya ufanyie huko huko nje. Nisamehe mke wangu, zile ni akili za pombe tu, wala si mie yule. Oya Bimdashi, usitoe macho. Huyu anaitwa Kibibi, ndio atakuwa waifu wa kufa na kuzikana. Ndugu zangu, tusikilizane kidogo. Najua matatizo ya mkutinyani. Namleta kwenu Dr. Kinyonga. Huyu bwana ni mtaalamu katika masuala ya tiba asilia, anatoa ushauri na tiba. Mpigie kwa nambari za simu hizo hapo, yupo tayari kukusaidia muda wowote ule.